Leo mtazamaji, tuko hapa natembea kwenye daraja linalonesanesa, ni ndani ya msitu wa Ngare Ndare, ambalo daraja hili liko urefu wa futi 30 kutoka chini na mita 450 kutoka mahali linapoanzia mpaka mahali linapoishia. Daraja hili liko ndani ya msitu wa Ngare Ndare, na msitu huu unajulikana sana kwa wale wanyama watano, ikiwa ni simba, tembo, nyati, chui. Wanyama watano wakubwa wako kwenye huu msitu. Tumekuja kujionea mengi ambayo kwenye msitu huu, mbali na hili daraja, pia kuna maji masafi sana ambayo maji haya yanaelezwa kwamba yanatoka kwenye mawe na yanaenda mbali. Kuna wengi ambao wananufaika kutokana na haya maji ambayo yanaanzia ndani ya huu msitu. Tutajifunza mengi, nisikueleze mengi kwa sababu hata mimi pia nimekuja kujionea na kujifunza mengi kuhusiana na msitu huu wa Ngare Ndare ambao uko kwenye mpaka wa Laikipia County na Meru County na si mbali na kaunti ya Isiolo. Enaeli Mlinga, makala Jamii Yetu Asili Tuitunze. Tuandamane pamoja, tutembee kwanza kwenye hili daraja, hatimaye nitakupeleka kwenye maji na tukielezwa mengi kuhusiana na msitu huu wa Ngare Ndare. Bwana Peter Kiptanui ni meneja mkurugenzi katika msitu huu wa Ngare Ndare. Hili jina limenisumbua tangu jana tukiwa hapa Ngare Ndare, na ndiposa basi tunataka tuambie mbona huu msitu ukaitwa Ngare Ndare, chimbuko haswa la Ngare Ndare ni nini?
Ndio hiyo
Lakini kwanza Bwana Peter, uko mzima?
kabisa,
Naona hapa kuna hali ya hewa nzuri, yani ile kuna kijibaridi fulani, hali ya hewa ambayo si rahisi uipate kule mjini.
safi kabisa bana. Hapa kuna hewa safi, tuko na miti ya kienyeji hapa. Hakuna mti mmoja umetoka nje, yote ni asili, yamekuwa hapa tangu jadi, na ni msitu ambao tumefanya bidii kui protect ili tuweze kupata manufaa ya kitalii, ya maji, ya kuni, ya nyasi, ya ng'ombe. Inatusaidia sana jamii ya hapa, na nakukaribisha sana uje wakati fulani utembee na watu wako, ujionee mengi, tena uishi ucamp hapa utakuja na hema, tutakupa usalama, tutakupa kuni washe moto wote usiku.
Asante. Nitapata nyumba za kuishi.
Ukisikia mafisi wakicheka, utawasikia simba wakinguruma,
Sitalala. Ndo hapo ngoja kuuliza, ukisema kwamba tuweke hema hapa na kuna wale wanyama watano wakubwa, simba, chui, tembo,
faru.
faru huyo, nitawezaje kuweka hema niishi mahali kama hapa?
Tutakupa usalama na hawako wasumbufu. Labda uwe mchokozi ndio watakukujia, lakini kawaida ni watulivu.
Na sasa Bwana Peter, hata umesema kitu ambacho nilikigundua toka nilipofika hapa jana kwamba hii miti ni ya kiasili yote. Inakuwaje kwamba yani huu msitu hakuna mti hata mmoja ambao si wa kiasili? Huwa mnaendelea kupanda miti mingine ama ni hii hii ya kiasili inaendelea kuzaana? Inakuwa namna gani?
Now, ilikuwa heri kwa maana huu msitu ulipotengwa na serikali ulitengwa ukiwa msitu wa kiasili, haina ile tunaita kwa Kiingereza plantation. So kawaida ukishughulikia msitu wa kiasili unailinda ikiwa ya kiasili. So hata wakati wa kupanda miche unachukua mbegu kutoka huo msitu ama msitu mwingine jirani iliyo na mbegu sawa na hiyo miti iliyo asili ya hapo, mkazi otesha, Kisha mrudi tukazipanda. So hatuwezi ruhusu kuleta miti za nje, maana zikafika hapa zinaweza chukua eneo hii isikuwe tena ni msitu wa asili.
Aha.
Na ujue msitu huu umekaa sana hapa ndani. Kabla ya Kenya kupata uhuru, wanaume wa Mau Mau walikuwa wanajificha kwa msitu huu. Tukienda hapa nyuma kidogo nitakuonyesha barabara ya Mau Mau walikuwa wanapitia, walikuwa na kambi hapa. Alafu baadaye wakati wa emergency wakafurushwa na serikali ya wakati huo wakatoka. Lakini imekuwa ni msitu ambao imewasaidia watu wengi kwa miaka. Hadi miaka ya 90 kukawa na shida. Ndovu hapa ni kwao na wanyama wengine, na kulikuwa na ukulima kando kando, so wakaanza usiku na mchana wanaenda kuharibu mimea. So ikawa ni heri washikadau wakashikana ili tuweze kuweka ukuta fence iliyo na stima ya kuwaweka wanyama hao ndani. So ikawa ni rahisi sasa uchokozi kati ya wanadamu na wanyama ikapungua.
Wanyama.
So tangu siku hiyo wamekuwa hapa ndani, lakini tumefungua corridors waweze kutembea pia, waende kwa conservancies zingine kama ya Borana pande hii, wakaenda Lewa, na pia tuko na corridor pale Subuiga, wanapitia chini ya lami wakiingia Mount Kenya. So wako na huru wa kutembea, maana kabla ya sisi kuja hapa ilikuwa makao yao.
Sasa tuanze pale chimbuko, swali ambalo nilianza kuuliza mwanzoni, Ngare Ndare.
Hii.
Mbona Ngare Ndare? Haswa asili hili jina ni nini?
Naona inakutatiza sana.
Hili jina linanitatiza.
Ngare Ndare ni jina la Kimasai. Na pale msituni tuko na chemichemi ya maji. Na hii chemichemi haswa ni kama ile ya Biblia ambayo tuliona maji Musa alisema alitoa maji kutoka mwamba. Kuna maji inatoka kutoka mwamba. Maji safi.
Hakuna yote kwenye mwamba yani. Hakuna mahali anatoka mahali anapita kwenye huo mwamba.
Utajionea yanabubujika kutoka kwa mwamba.
Aha.
Na hayo maji ni safi, yanakuwa kwa hiyo mto wa Ngare Ndare. So Wamasai wakaona haya maji ya safi yanafaa kwa kondoo zetu. So kwa Kimasai Enkare ni maji, Ontare ni mbuzi. So ni maji ya mbuzi.
Oh, Ngare Ndare. Kwa ni maji ya mbuzi.
Hivyo sasa. So ukishindwa kutamka sema tu maji ya mbuzi.
Aha. Kwa hiyo naweza sema kwa maneno mengine tuko kwenye msitu wa maji ya mbuzi basi.
Ndio hivyo basi.
Ehe. Ah.
So ikawa ukiona hapa msitu huu pia ni transboundary, unavuka mpaka wa Meru na Laikipia. So hapa tuko na jamii wa Meru, tuko na jamii ya Wamasai wa Laikipia. Alafu kuna maeneo mengine yako naweza sema cosmopolitan, maana ilikuwa settlement, watu kutoka kila tabaka wakaja wakaishi pale. So utapata si wafugaji tu sasa wako hapa, kuna wakulima wa mahindi, maharagwe, vitunguu na kadhalika. So kila mtu sasa yuko hapa.
Kwa kuna jamii ambayo inaishi kwenye eneo karibu na eneo la huu msitu.
Kuna kando kando ya msitu, upande wa kusini na magharibi. So tuko na hata upande wa mashariki tuna jamii ambao wanaishi, na kando kando na boundary yetu ya Borana na Lewa pia tuko na watu. So tumezungukwa na jamii, watu ambao kila asubuhi wanapoamka wanavuta hewa safi kutoka huu msitu.
Ehe, Wasafi ni ukweli. Tunapomalizia, kuna wale wanyama ambao pia wanawindwa sana, wamekuwa wakiwindwa sana na wawindaji haramu. Japo kwa sasa hivi serikali kwa kweli imetia bidii kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanalindwa, kwa sababu ni kivutio kikubwa cha watalii na wanatuletea fedha za kigeni na kupiga jeki uchumi wa kitaifa. Kwenye huu msitu kumekuwa na hivyo visa vya uwindaji haramu, na mmeweza kuvikabili vipi ama mambo yanafanyika namna gani?
Alright. Tangu tukue na huo ukuta kando kando ya msitu huu, kwa shida pamoja kati ya wanadamu na msitu ilipungua, lakini hiyo haikukomesha uwindaji haramu. Tunajua katika Kenya hii serikali iliharamisha uwindaji haramu miaka ya 70 na hakuna sheria inayoruhusu, lakini kuna wale wajamaa wamejitolea kwamba pembe ya kifaru na ya ndovu wataiuza wapate pesa. Lakini kutoka mwaka wa 2013 hatujakuwa na tukio lolote la uwindaji haramu, maana tuko na kikosi cha askari ambao wanatusaidia katika protection na tunafanya deployments, wanalala kwa mahema kwa kichaka wakiwalinda Hao, na tunawafuatafuata wakihamahama polepole hivyo kuwapa usalama. So nia yetu ni kwamba watakapokuwa wengi, wanapozidi kukua, ndivyo inatuvutia utalii. Watalii wanakuja kujionea. Yetu tunaita ni more of photographic tourism. Unakuja, unashuhudia, unapiga picha, unarudi. Si kwamba kama nchi zingine za Afrika Kusini unaenda pale na bunduki unapewa ruhusa ya kuwinda simba ama faru. So hapa ni na what we offer is a day trips, eh? Unakuja asubuhi saa 2, unatoka saa 11 jioni na nusu hivi, ukiwa umejionea, umekuja umetembea kwa hii canopy walk, umefanya hike mpaka pale kwa pools. Ukiweza kuogelea utaogelea.
Ah, nitaogelea leo.
Pia tuko na kamwamba hapa, tuko na rock climbing, lakini haswa naona ni wale wa maaskari wa British Army ndio wanaipenda sana.
Ehe.
Alafu tuko na sehemu za kufanya camping huku kwa msitu na mahali pia pa picnic. Unakuja na familia, baada ya kutembea humu mnapewa usalama chini ya mti, mnakula lunch mkiongea, ukivuta hewa safi, utarudi nyumbani ukiwa umerefresh.
Umerefresh.
Na hapo utatuachia pesa, na hizo pesa baadaye tunasaidia miradi ya jamii.
Ehe. Ehe. Ah, hasa hiyo miradi ya jamii ambayo mheshimiwa hapa bwana mkubwa akaisema ndio ambayo tutaiangazia pia katika kipindi kijacho, kwamba ni kipi ambacho anakifanya katika jamii kutokana na hela ambazo unazitoa kila ukija hapa kutembea kwenye huu msitu wa Ngare Ndare.
Aha.
Nimesema vizuri? Ukuja kujionea mengi ambayo tunaendelea kutembea huku kwenye huu msitu. Leo tuko hapa na siku nzima kuhakikisha kwamba kikosi kizima cha jamii yetu tukiwa tumeshirikiana na wenzetu wa Raushwa tunakuletea mambo yalivyo ndani ya msitu wa Ngare Ndare.